Haleluya.
Amen.
Kama kuna dhambi kuu, haleluya, ni dhambi ya kutofanya nini?
Amen. Ya kutotii.
Kwa sababu kama Adamu angetii Bwana, basi hangeanguka na mpaka wa leo angekuwa anatawala.
Anatawala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndiyo Mungu akamwambia mwanadamu, nilikuumba uweze kutawala.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So mwanadamu alianguka kutoka kwa kiti chake cha kutawala.
Cha kutawala.
Praise the Lord.
Amen.
Mwanadamu akaanza kukaa na kutembea, ni ile hali ni mtu ambaye hana kwao,
Hana mamlaka.
hana mamlaka, manake aliumbwa aweze kutawala.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mambo ya kutotii neno la Bwana ndilo linatuingiza katika hali ya kutotawala zile shida tulizo nazo. Praise the living God.
Amen.
Oh Lord Jesus.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima tuweze kuelewa. Haleluya. Ya kwamba ikiwa mwanadamu hangeguza mti ule, praise the Lord, basi dhambi haingepata nafasi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na kama dhambi haingepata nafasi, basi kifo halingepata nini?
Nafasi.
Praise the Lord.
Amen.
Wanasema ya kwamba malipo ya dhambi ni nini?
Ni mauti.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa nilikuwa najaribu kuwaza, ikiwa Adam hange, praise the Lord.
Amen.
Kama Adam angetii neno la Bwana, basi kifo lingebaki kuwa kifo.
Yes.
Nataka mnielewe vizuri. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba nguvu ya kifo ni dhambi. Nguvu ya mauti ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Adam hangefanya dhambi, hakungekuwa na kifo. Haimaanishi ya kwamba kifo hakikukuwa. Kifo kilikuwa. Praise the Lord. Hello.
Amen.
Nani aliumba kifo? Amen.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Na aliiumba kifo kikiwa kimekufa.
Eh.
Hello.
Hello.
Death was created dead.
Yes.
Haikuwa na nguvu, haikuwa na mamlaka.
Yeah. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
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 Lakini wakati Adamu alipoasi, basi nguvu ikapata uhai, yaani kifo kikapata uhai.
Yes.
Praise the Lord. Nikajiuliza, kama mwanadamu hangekosa kutii Bwana, basi kifo mpaka wa leo kingekuwa kimekufa.
Kimekufa.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wanadamu leo wanakufa kwa sababu ya dhambi. Yaani nawaambia hivi ya kwamba mahali popote palipo na dhambi, kifo iko na haki ya kuchukua uhai huo. Praise the Lord.
Amen.
Wakati unapofanya mambo yasiyoenenda na Bwana, basi kifo kiko na haki ya kuchukua. Praise the Lord. Amen. Nawaambia hivi, kama Kristo ambaye hakuzaliwa na Adam. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kumaanisha hakuwa na dhambi. Amen.
Amen.
Kama hangefanywa dhambi, hallelujah, hata leo angekuwa anatembea.
Amen. Yes. Angekuwa anatembea.
Praise the Lord.
Amen.
Mahali pasipo na dhambi hakuna kifo.
Hakuna mauti.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio kwa sababu mwisho wa mambo haya yote, Bwana akishaondoa dhambi katika dunia, basi tutaishi pasipo kufa, maana hakuna dhambi katika dunia.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Praise the Lord.
Praise.
Hallelujah.
Amen.
Sisi leo tunaishi tu kwa rehema, lakini wewe ukifanya fanya dhambi, haleluya, kifo iko na haki ya kuchukua.
Amen. Yes.
Ndio kwa maana Bwana anasema ninawafanya muwe watakatifu, nikiwafanya muwe watakatifu, basi kifo hakina nguvu kwenu.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Oh Lord Jesus.
Amen.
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 Nataka Kuleta ukombozi, sawa, si ndio?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini jambo la muhimu ambacho alileta ni nini? Bwana alileta uokovu, lakini jambo la muhimu alileta ni nini? Ni nini kilikuwa katika moyo wa Bwana?
Mfalme.
Oh Lord Jesus.
Amen.
Alitaka kumrudisha mwanadamu mahali alipokuwa.
Ufalme wake wa binadamu, mamlaka ya binadamu,
Alipokuwa.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. Manake pasipo mamlaka hakuna mapenzi ya Baba kutendeka. Haya, soma Mathayo 4. Ngoja. Amen. Unajua ni rahisi. Kristo alikuja kuokoa. Kristo alikuja kutuponya. Kristo alikuja Kristo alikuja Kristo alikuja. Lakini haujui ni nini haswa alikuja kufaa.
Kufanya.
lengo kuu
Lengo kuu la Bwana ilikuwa ni nini?
kurudishia ufalme.
Soma.
Soma 4:17.
Matthew 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Hallelujah. Na kusema tubuni.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana alikuja kuleta nini?
Ufalme wa mbinguni.
Halo.
Amen.
Bwana alikuja kuleta nini?
Ufalme wa mbinguni.
Praise the Lord.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Madhumuni ama the purpose ambayo Kristo alishuka ni kuja kuhubiri maneno ya ufalme.
Ya ufalme.
Praise the Lord. Hallelujah. Biblia huwa it proves itself. Hallelujah. Ni wangapi wanajua ile tunaitanga ombi la Bwana, the Lord's Prayer?
Yes.
Nataka hawa, kuna yeyote ambaye anaweza kuisema? Eh?
Wako.
Wako hawataki kusema.
Hawataki.
Amen.
Amen.
Wanasema Baba yetu Ehe.
Aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ufalme wako uje, ufalme wako uje,
Ehe. Ati ati. So mapenzi ya Baba ni nini?
ufalme wake uje.
Ufalme wake kuja.
Praise the Lord.
Amen.
Maana kile kitu ambacho mwanadamu alichopoteza ni ufalme.
Yes. Amen.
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 Ya kwamba man fell from his kingdom.
Yes.
Mwanadamu alianguka kutoka katika position yake, na position yake ilikuwa ni position ya kutawala.
Yes. Amen. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Isaiah 9:6. What does it say? Hallelujah. Isaiah 9:6. Kwetu inasemaje?
Isaya 9:6.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Amen. Ati kati yetu
Mtoto amezaliwa,
ehe,
tumepewa mtoto mwanaume,
tumepewa mtoto ehe,
mwanaume.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Amen.
Hey.
ala, ya kwamba jamaa anashuka,
Ala.
Na ufalme uko begani
lakini uweza wa ufalme uko wapi?
Mabegani mwake.
mwake.
Hey, praise the Lord.
Amen.
Isaya aliona akasema ya kwamba sasa yule mwana atakayezaliwa atakuwa na ufalme katika mabegani mwa.
Mwake.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Mtoto anapozaliwa, hallelujah, ati anakuja na ufalme ameweka kwa mabega. Kwani hii ufalme anapelekea nani?
Anatuletea sisi.
Praise the Lord. Hii ufalme anapelekea nani? Hebu uliza mwenzako, hii ufalme anapelekea nani?
Ufalme anapelekea nani? Anatuletea sisi.
Praise the Lord. Kwa sababu anasema ya kwamba kwetu mwana amefanya nini?
Amen. Amezaliwa.
Praise the Lord. Na anapozaliwa anakuja kutuletea nini?
Amen.
Ufalme mabegani mwake.
Ufalme.
Amebeba ufalme mabegani mwake. Praise the Lord.
Amen.
Na hiyo ufalme ni ya kutukabidhi sisi.
Yes. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua pale mwanzo Hallelujah. Ambia mwenzako nisikize kwa makini.
Sikiza kwa makini.
Unajua sasa hivi unataka kupea point, sasa hivi unataka kutaka. Praise the Lord. Hallelujah. Inasemekana ya kwamba wakati Mungu alimuumba mwanadamu, alipumua ndani ya mwanadamu huyo. Praise the Lord. Na alipopumua ndani mwake, basi mwanadamu akakuwa nafsi iliyo
Hai.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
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 So kile kilichokuwa kinafanya Adamu anatawala hakikukuwa udongo, kilikuwa ni kitu aliweka ndani mwake.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Na hicho kitu kilikuwa kinaitwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Lakini wakati Adam alipoasi, unajua alisema aje? Hii, kuanzia leo, amen, ninataka kujilipia bili.
Amen.
I want to walk by myself.
Yeah.
Sitaki tena huyo roho. I will disobey God. And when you disobey God, hallelujah, basi dhambi inapoingia, praise the Lord.
Amen.
Holy, holy, hawezi kaa kwa chombo kilicho kichaa. Praise the Lord. Amen. So wakati alipoasi, ile roho ambayo ni takatifu ikabidi iondoke.
Yes.
Hallelujah. Praise the Lord. Ilipoondoka, mwanadamu akaacha tena, hakuna tena kutawala. Hata udongo ikakataa kumpatia. So sasa mwanadamu ni lazima atoe nini?
Jasho.
Lazima atoe nini? Oh, wacha niende ni hustle. That was not the case in the beginning. Praise the Lord. Jiulize swali, ni kwa nini Mungu aliumba kila kitu kwa siku 5? Hallelujah. Hallelujah. Na akamuumba mwanadamu siku ya sita. Praise the Lord. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Umeanguka. Unasomaga Biblia? Praise the Lord. Huyu anasema hivyo kwa sababu nilimwambia. Hata yeye alianguka mara ya kwanza. Asiwaambie anashaya na mara ngapi.
Hey, hallelujah.
Praise the Lord. Hata yeye alijibu tu kama nyinyi. Ya kwamba siku ya kwanza Mungu aliumba mbingu na hii.
Naishi.
But that is not correct. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema siku ya kwanza Bwana alileta nini? Alileta mwangaza. Light on the first day.
Yeah. Amen.
Tayari mbingu na nchi lilikuwa. Praise the Lord. Hello. Praise the Lord. Siku ya pili Bwana akafanya nini? Akatenganisha mbingu ya juu na mbingu ya chini. Naona watu wameenda kwa Biblia kusoma sana. Hiyo ni kitu mlisoma kwa primary. Hallelujah. Ya kwamba siku ya kwanza alifanya hii, siku ya pili Bwana, lakini haujui kwa nini Bwana alifanya mambo haya. Praise the Lord. Siku ya tatu akaongelesha nini? Maji. Na itoe nini? Ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa mimea yote ikatoka pale. Siku ya nne akafanya nini? Akatengeneza mianga. Wengine hata mtaki kuniangalia kwa sababu labda nitawauliza swali. Praise the Lord. Siku ya tano Bwana akaumba viumbe vya maji. Na siku ya sita akamuumba mwanadamu. Kwa nini mwanadamu aliumbwa baada ya hii vitu yote?
Ili akuje nyumbani atulinde.
Praise the Lord. Amen.
Amen.
Siku ya saba Bwana alisema mwanadamu alipumzika.
Alipumzika.
Kumaanisha mwanadamu aliumbwa aingie kwa pumzi,
Pumziko.
sio hustle.
Amen. Yes.
Praise the Lord. Mambo yote yaliumbwa alafu mwanadamu akaingizwa kwa pumzi.
Pumziko. Yes.
God created everything for man.
For man.
Hallelujah. So that wakati unapokuja unaingia tu kupumzika ndani ya Bwana.
Amen.
Lakini mwanadamu ni nani?
Kimbelembele.
Mbele Bwana.
Anasema wacha niende nijipa.
Nijipange Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndiyo maana Bwana anatuambia ya kwamba tujitahidi tuingie katika pumziko la maana ndani ya pumziko Bwana ametutayarishia kila kitu.
Lake. Amen. Oh Lord Jesus.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akasema mwanadamu hapana, ile kitu Bwana amesema, mimi I want to do the contrary. Praise the Lord. Ya kwamba wakati alipokosa kutii sauti ya Bwana, basi ikawa kwamba sasa mwanadamu aende ajilipie nini?
Yes.
Aende ajilipie bill.
Atoe jasho.
Aende atoe jasho. Aende ang'ang'ane.
Eh.
Aende afanye hivi ndio aweze kukula. Yaani ikakuwa reverse. Ya kwamba mwanadamu anazaliwa, alafu tena ndio anaenda kwa shamba, ndio anaenda kutafuta mpaka mwangaza ionekane katika maisha yake.
Eh. Eh. Imagine. Eh.
Unaonanga mtu anasema huyo jamaa kwa boma yake kumewaka, kuko sawa, watoto wamesoma, watoto wamefanya hivi, kuna pesa, kuna hivi. Hiyo unaita kitu kama mwanga.
Mwangaza.
Kumbe hiyo kitu ni reverse. Yaani kwanza anazaliwa, alafu anaanza kung'ang'ana ndio apate mwangaza. Lakini haikukuwa hivyo. Mwangaza Bwana aliitayarisha yote kwa ajili ya mwanadamu.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Hello.
Amen.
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 So wakati mwanadamu alipopoteza roho wa Bwana ndani mwake, basi akakosa nafasi ya kutawala tena.
Yes. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Alipokosa nafasi ya kutawala, akafukuzwa aende ajitegemee. Praise the Lord.
Amen.
Haikukuwa kitu cha kumfurahisha Bwana.
Ah.
Manake sisi ni wana wa ufalme. Praise the Lord.
Amen.
Mwana wa mfalme huwa anahangaika jinsi unavyohangaika.
Hapana. Kila kitu iko hapo.
Praise the Lord.
Amen.
Yaani mimi naweza nikakwambia, unaweza ona ndugu ameng'ara, amekaa kama ndugu finance hapa ameng'ara vizuri. Lakini hata yeye anahangaika tu.
Yeah.
Ameng'ang'ana, yaani anahangaika. Praise the Lord.
Amen.
Tunahangaika kwa sababu ya dhambi.
Oh Lord Jesus.
Praise the Lord. Tukikaa katika kupunguza dhambi, tutakaa zaidi zaidi, tunaingia katika uhuru wa Bwana.
Oh Lord. Amen.
Praise the Lord.
Kweli.
Oh Lord Jesus.
Amen.
Oh Bwana Yesu.
Amen.
Yaani ile kitu najaribu kuwaambia wapendwa ni kwamba kile kitu ambacho Bwana alibeba katika mabega kutuletea ni uhuru na kuwa na haki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma Warumi 8. Sasa na engage gia nyingine.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Romans chapter 8. Amen.
Kuanzia penyewe.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Some mstari wa 14 15.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Ati ati ehe. Amen.
Amen. Amen.
Ati wote wanaoongozwa na Roho hao ndio
Wana wa Mungu.
ehe.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu,
Praise the Lord. Lakini
bali mmeipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia.
oh Jesus.
Abba, Father.
Praise the Lord.
Abba, Baba.
Hallelujah. Ni nani ama ni nini ambacho kinafanya tuwe wana?
Roho wa Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Na pasipo Roho wa Mungu tunaweza muita Baba?
Hapana.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kitu ambacho Bwana alichokileta ni kitu kinaitwa nini?
Roho.
Ambacho alikipoteza. Praise the Lord.
Yes.
Mwanadamu alipoteza.
Roho ya Mungu.
Alipoteza.
Yes.
Na Roho anaitwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Praise the Lord. Na hawezi kaa kwa chombo kilicho kichaa.
Amen. Kichafu.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio kwa sababu ikabidi aje na apitie kazi fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apitie kazi ili sasa aweze kutoa damu yake.
Fulani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ameona ati damu ya red inafanya white?
Hiyo kwa mwanadamu haiwezekani.
Si tufanye tu experiment. Leta kisu tukate yake tumwage kwa shati ya ndugu ya mtumishi. Tuone kama hii shati itakuwa nyeupe ama itakuwa nyekundu.
Itakuwa nyekundu na kutoka ni balaa.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba alimwaga damu yake, ilibidi aje, yani kukufa kwa Bwana ilikuwa ni process.
Amen.
That was not the target. Praise the Lord.
Amen.
Ya kwamba sasa ni lazima nioshe hawa jamaa.
Yes.
Wakishang'ara ndio sasa niweze kuweka Roho Mtakatifu ndani mwao.
Amen.
Ili sasa wapendwa waanze kutawala.
Tawala.
Praise the Lord.
Amen.
Siku moja hawa jamaa wakasimamia Kristo. Wakamuuliza, wewe Bwana, tuambie mwisho utapatikana lini? Mwisho utakuja lini? Praise the Lord.
Amen.
Hello. Uliza mwenzako mwisho.
Mwisho ni lini kweli?
Kwa sababu wengi wengi katika Biblia katika kazi hii wanasema sisi hatujui, hatuelewi.
Mwisho wa nini?
Kwani tunafanya vitu bila formula. Praise the Lord.
Amen.
Wakauliza Bwana, Bwana, mwisho wa mambo haya itakuwa ni lini? Nilifikiria atawaambia kwamba vile aliwajibu kule mbele ya kwamba saa sijui, hapo chini aliwaambia 36, lakini alikuwa anaongelesha tayari ameongelesha wanafunzi.
Wanafunzi.
Sasa sisi pia sisi tutastukia Bwana akirudi.
Hapana.
Hello?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Anasema ya kwamba mwisho wa ufalme wake utakuwa ni lini? Praise the living God. Tusome Matthew 24. Amen. Nataka kupitia hiyo kwa haraka. Hallelujah. Amen.
Amen.
Matthew 24. Matthew 24. Swali waliomuuliza mstari wa 3, wakawauliza nini?
Hata alipokuwa
Haya, pay attention kwa sababu si kila mtu anajua kile kinaendelea katika dunia hii.
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haya, tusome.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Amen. Yes.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Amen. Amen.
Yesu akajibu akawaambia,
Hallelujah. Yesu alifanya nini?
Akajibu.
Yesu alifanya nini?
Akajibu.
Yesu alifanya nini?
Akajibu.
Akasema hivi ya kwamba angalieni,
angalieni, mtu asiwadanganye,
mtu asifanye nini?
Asiwadanganye.
Kanisa la Shibale Mumias. Mtu asifanye nini?
Asitudanganye.
Mtu asifanye nini?
Asitudanganye.
Kwa jinsi hii. Ehe.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
Ehe. Mimi ni nani?
Ni Kristo.
Mimi ni nani?
Ni Kristo.
Ehe.
nao watadanganya tesi, nao watadanganya.
Watadanganya. Amen. Yes. Mstari wa 6.
Nanyi mtasikia habari za vita na matesi ya vita.
Nani anasikia vita?
Sisi.
Sisi vita ziko.
Yes.
Halo, vita ziko. Si unasikia nchi zinapigana?
Yes.
Ehe, endelea.
Angalieni, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia,
Angalieni, msitishwe. Ni lazima yafanye nini?
Yatukie.
Lazima yafanye nini?
Yatukie.
Lakini
lakini ule mwisho bado.
bado. Ambia mwenzako bado.
Bado.
Ambia mwenzako bado.
Bado.
Pay attention, kuna mahali nataka niwapeleka mahali, yani inaitwa kwa landing zone. Praise the Lord.
Amen.
Anasema ya kwamba tunasikia mataifa yakipiga, tunasikia vita kila mahali, lakini anasema msifanye nini?
Yakipigana kila mahali. Msishtuke.
Msistuke, maana mwisho ba Praise the Lord.
Bado.
Ehe, 7.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Taifa litaondoka kupigana na Ehe.
Na taifa.
na ufalme kupiga na ufalme.
Ufalme upigane na Ehe.
Ufalme.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kutakuwa na njaa. Amen.
Yes.
Hello.
Yes.
Ehe.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu.
Kumbe ndio mwanzo tu. Koko chachire.
Ndio tumefanya nini?
Tumeanza.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio tumefanya nini?
Tumeanza.
So wakati unaposikia mambo kama hayo bado mwisho, lakini ndio
Tumeanza.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ehe, verse 9.
Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki,
Ala.
nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa
Ehe. Benjamin. Ehe.
kwa sababu ya jina langu.
Ehe. Sasa ukitaka kukimbia kimbia saa. Praise the Lord. Ukitaka kukimbia kimbia. Ehe. Mstari wa 10.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana
Wengi watajikwaa, watasalitiana na kuchukiana.
na manabii wengi wa uongo watatokea.
Manabii wengi watafanya nini?
Watatokea.
Oh, kuja nikufanyie hii, kuja nikufanyie hii, kuja nikufanyie hii.
Ati.
Mimi nawaambia kanisa la Mumias Shibale ya kwamba na leo mfanye nini?
Eh. Tusikie yale Roho anayatuambia.
Hello.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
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 Kuna mahali naelekea. Praise the Lord. Ehe, mstari wa 12.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Maasi yanafanya nini?
Yanaongezeka.
Ehe.
upendo wa wengi utapoa.
Upendo wa wengi utafanya nini? Ehe.
Ndiye atakayeokoka.
Amen.
Kwa hivyo kuna kuvumilia Bwana. Ndugu Joseph, nisikukwaze utoroke, nisikukanyage ukimbie,
Uh-uh. Uh-uh.
usione sifanyi jinsi unavyotaka unikimbie.
Uh-uh.
Manake mambo ya kukuudhi yameandikwa na ni lazima yatafanyika.
Yes. Amen. Hallelujah.
Kanisa la Mumias Shibale, haleluya!
Yes. Amen.
Mtaudhiwa hata na yule aliye kando yako, lakini je, wakati utakapoudhiwa utakimbia?
Yes. Hapana. Bwana atujalie kukaa.
Upendo wako kwa kanisa litakuwa baridi?
Hapana.
Nawaambia mambo haya maana yameandikwa.
Yameandikwa.
Praise the Lord. Nisiseme mambo yangu, lakini Bwana anene maneno yake kwenu.
Yes.
Anawaambia hivi ya kwamba yule atakayevumilia mpaka mwisho, basi huyu.
Yes. Hadi mwisho. Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nikauliza swali, haleluya, hizo vita vinaleta mwisho?
Amen. Ah ah.
Halo, hizo vita zinaleta mwisho?
Ndio mwanzo. Hapana.
Hiyo magonjwa yanaleta mwisho?
Hapana.
Hiyo ukame inaleta mwisho?
Hapana.
Chuki kati yetu inaleta mwisho?
Hapana.
Haleluya!
Amen.
Manabii wa uongo wanaleta mwisho?
Hapana.
Soma mstari wa 14.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Halo.
Amen.
Ati habari ya nini?
Njema ya ufalme.
Habari ya nini?
Njema ya ufalme.
Halo.
Hello.
Kumbe ni sisi tutakaoleta mwisho.
Yes.
It depends on the church.
Yes.
Yaani ina depend na wewe kuleta mwisho.
Imagine. Yes.
I don't know whether it has sunk.
Amen. Asome amalizie.
Hebu soma umalizie 14.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ufalme wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Amen.
Wamesema kila mtu aokoke. Wamesema niokoe kila mtu.
Hapana.
Ya muhimu ni kwamba injili ya ufalme ifanye.